La Rorya, mbunge kijana kabisa, si ndio? Ambaye bado na mimi nautamani ubunge, ikitokea chama kikinirudisha mwakani, si mtanipa kura? Mtanipa? Nione mikono juu, wangapi watanipa kura? Mimi nimefarijika sana namna mlivyonipokea, lakini pia nimefurahi namna ambavyo mmepokea ujenzi wa barabara hii. Nimeambiwa nyinyi watu wa Dago mmefurahi sana baada ya kupata ujenzi wa barabara hii, na sasa mambo yamekuwa vizuri, si ndio ndugu zangu? Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa namna ambavyo kiukweli mmetupokea vizuri mno, na nimeona akina mama namna walivyotupokea kwa shangwe na vigelegele. Ni kweli mmependa hii barabara kuchongwa, si ndio? Lakini niwaombe jambo moja. Mama Samia ndo ametupa fedha za ujenzi wa hii barabara. Si mmeiona ndugu zangu? Mwakani nitakapokuja kumwombea kura, hakikisheni mnampa kura nyingi sana. Sawa sawa ndugu zangu? Msiniangushe, si ndio? Ni wangapi niona utampa kura mama yetu? Nione mikono kwanza, mikono juu, nione mikono juu. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi kuwaomba sana, itakapofika mwakani msimnyime kura Mheshimiwa Rais. Lakini na mimi chama kikinirudisha jina langu kama nitagombea, na mimi msininyime kura, si ndio? Si nimewapa zawadi ya barabara hii. Si mmesema mlikuwa muoni magari, sasa mtaanza kuyaona, si ndio? Si mtaanza kuona, watakuwa wanapita hapa. Na hii ni faida kubwa sana kwenu, kwa sababu hata wanaofanya biashara sasa itafunguka, kwa sababu watu wataanza kupita barabara hii na nyinyi mtaanza kufahamika kwamba kweli hapa kuna kitongoji. Sawa sawa ndugu zangu. Sasa haya mlioyasema kama manne, la kwanza ni shule ya Maue. Tumekubaliana pale kwenye mkutano wa hadhara Songa Mbele kwamba kamati ya ujenzi iundwe kamati mpya na isiwe kamati hii ya hawa viongozi wa serikali ya vijiji. Tumekubaliana na nimewaambia mtendaji yupo wa kata, si kama tumekuja naye huku, na afisa elimu. Nimewapa kazi ya kuhakikisha wanakaa wanaunda upya kamati ya ujenzi. Ile shule haiwezi kujengwa miaka 20 ndugu zangu. Shule nyingi tumejenga kwa muda mfupi zimeanza kufanya kazi. Hata hapa Nyambogo tu nimeianza nayo mimi Nyambogo sekondari pale, miaka miwili mitatu imeanza. Kwa nini Maue miaka 25? Nimewapa simenti mifuko 25 pale, mifuko zaidi ya 800,000 yangu nilitoa wakati huo, ikaachwa ikaganda pale ndani. Kila siku wananchi wanachangishwa, hakuna kinachosogea. Tunakosa ubunifu tu kidogo wa kukubaliana kwamba madarasa mawili yakamilike pamoja na choo na ofisi ya mwalimu. Yakikamilika mawili, mama yetu Samia anawapa fedha ya madarasa mengine mapya kabisa, na ndivyo wenzenu wamefanyiwa maeneo mengi. Sasa tumekubaliana kwanza waunde kamati mpya ya ujenzi, na tumekubaliana wiki hii mpaka wiki ijayo viongozi wa chama pamoja na viongozi wa serikali pamoja na mtendaji watakuja, na mimi nitafuatilia. Na niseme ndo kipimo cha mtendaji. Kiukweli nikigundua hiki tulichoelekezana leo, sijui kama yupo mtendaji, fikisheni salamu kama hayupo na afisa elimu. Hili nilolisema likipita mwezi mmoja, kiongozi wa chama wallahi siwafichi, hawajafanya tulichokubaliana leo kwenye mkutano, wakasema ni siasa, hawatakuwa watendaji kwenye kata hii. Hatuwezi kuwa na watu ambao najua ni marafiki zenu wengine. Katibu upo, mwambie afisa elimu tulichokubaliana leo. Nilitaka nisisitize pale nikasahau. Shule haiwezi kujengwa kwa miaka 20, wananchi wanateseka, tunafanya wanakwenda wanarudi, tunakwenda tunarudi, haiwezekani. Lazima viongozi wa serikali ambao ni watendaji wa shughuli za maendeleo waone umuhimu huo, na hicho ni kipimo. Vinginevyo basi goribe itakuwa ni ngumu kwao, kwa sababu nimewapa kazi ya kuhakikisha wanavunja tu ule uongozi, wanaunda mwingine. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tunaendelea kila siku tunasema Maue Maue Maue, kama watendaji haifurahishi na haitujengei picha nzuri. Viongozi wa chama mliopo, nafikiri mnaiona namna ambavyo kila mahali unaenda wananchi wanalalamika, haina taswira nzuri. Kwa hili la kwanza, ndugu zangu wananchi, ndio maelekezo tulioelekezana. Mimi narudi mwezi wa 10 katikati, nitaona kama kweli wamefanya au hawajafanya. Sasa hapo mimi watanilaumu kiukweli, na hiyo nisiwe muongo, nitaanza kupuruni kweli kweli, yani nitalaumiana, nitawaacha tu viongozi wa chama, lakini viongozi ambao wako ndani ya uwezo wangu nitashughulika nao, kwa sababu hatuwezi kutokushughulika na changamoto za wananchi. Lakini la pili ambalo nimelisikia mmesema hapa ni swala la maji. Niwaambie wananchi nimelibeba. Kwa kuwa tuna mradi wa maji, tutaona wapi karibu kwenu, kama ni kutokea hapa Lwanda Simbili, kwa sababu mradi wa maji wa Sakawa unakuja mpaka Lwanda Simbili. Tukiona ni karibu, ni rahisi kuwaingizia maji, tutawaletea maji. Wacheni nihangaike na ule mradi wa Sakawa uwe vizuri, alafu ukija mpaka Lwanda Simbili, na kwa kuwa mtu wa Lwanda Simbili naye amesema hapa kwamba wana shida ya maji, Na ndio changamoto tunakwenda kuishughulikia. Ikikamilika vizuri, laini hii ni rahisi sana kupata maji kwenye eneo lenu hili, ili angalau na nyinyi wakina mama muwe na maji safi na salama. Wakina mama oye! Lakini la tatu, mmesema umeme, naomba nilichukue ili tuone namna ya kulifanyia kazi kwa maslahi yenu, ndugu zangu wananchi. Kubwa ambalo mlikuwa mnalalamika, ambalo kiukweli nisiwafiche huku kama mlikuwa mmesahaulika, kwa sababu kulikuwa hakuna barabara, watu wanaoona kama mmekaa pembeni hivi. Sasa barabara ipo, naamini hata watendaji wa serikali wataanza kuja, mtawaona watu wa maji, mtaona watu wa umeme huku, mtaanza kuona watendaji, kwa sababu barabara ipo na inapitika, na naamini eneo lenu sasa wataanza kuliona kama eneo linalotakiwa kupewa huduma. Mlivyokuwa hamna barabara, mlikuwa kama kisiwani, hakuna kiongozi alikuwa anatamani kupita. Sasa tumeshamaliza mambo ya barabara, si ndio ndugu zangu wananchi? Bado anaendelea, hajakamilisha, ametoboa tu, amefikisha kiwango hicho. Tunataka aweke na mitaro pande zote, maeneo ya kule mwishoni kule, kama unaunganisha na Maue kwenda nani kule, hapatengeneze vizuri ili barabara hii ipitike. Haya yote mazuri mnayoniambia yamefanywa na rais wetu mama yetu Samia. Mimi ni mbunge wenu tu, ninasema yeye ndo anayeleta fedha. Niwaombe sana muendelee kumpa ushirikiano. Sawa sawa, ndugu zangu watu wa Dago, mnanielewa vizuri? Mwaka huu mna uchaguzi wa serikali, vijiji na vitongoji. Chagueni viongozi wazuri, chagueni viongozi wachapakazi, jitokezeni na nyinyi katika kushiriki uchaguzi. Sawa sawa, ndugu zangu, jitokezeni kufanyaje? Kushiriki uchaguzi. Wakina mama, msikae majumbani, nyinyi ndio mnaoteseka. Na bahati nzuri serikali inaundwa kuanzia ngazi ya vitongoji, ngazi ya vijiji, ndio nakuja kwa madiwani, mbunge, kwenda kwa rais. Msiachie ile nafasi mkasema hawa ni wenyewe, mkapata viongozi ambao hawana uchungu na maisha yenu. Sawa sawa, ndugu zangu, jitokezeni. Na sisi upande wa chama tumejidhatiti imara, tumewaambia viongozi walete mtu sahihi, kwamba mkiamua kuniunga kama mbunge, mtuunge na mtu ambaye hana shaka, sio mwadilifu, yasiwe mtu ambaye si mwadilifu, anachangisha fedha anatia ndani ya tumbo, au si mwana maendeleo. Mimi napenda viongozi wanaoshughulika na maendeleo ya watu. Napenda viongozi wabunifu, ndugu zangu wananchi, ambaye kila siku akiamka anabuni jambo na mradi unaenda. Sawa sawa, ndugu zangu wananchi.